بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7, mwezi wa Rajab, mwaka 1446 Hijria, sawa na tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 Miladia. Tunaendelea na risala hii mufida, ma hiya salafia. Tumefikia katika kuelezea al-asma'u shar'iyya, majina ya kisheria ya salafu saleh. Tukaelezea baadhi ya majina hayo. Tumeelezea ahlus sunna wal jamaa, jina hili limetokea wapi na kina nani maulamaa waliolitaja jina hili la ahlus sunna wal jamaa kwamba ni katika majina ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Pia tukaelezea jina la ahlul hadith wa ahlul athar. Tumeelezea jina la ahlul hadith kwamba limepatikana katika maneno ya maulama kali Imami Ahmad wal Imami al-Bukhari wa ghairihima. Haya ni baadhi tulioelezea katika darsa iliyopita. Leo qala الشيخ عبد الله البخاري حفظه الله تعالى: وأخرج الخطيب رحمه الله في شرف أصحاب الحديث بسند صحيح عن أحمد بن سنان القطان أنه قال: ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث، فإذا ابتدع الرجل نزع حلاوة الحديث من قلبه. أخرج الخطيب البغدادي رحمه الله katika kitabu chake Sharaf Ashabil Hadith kwa sanadi iliyo sahihi kutokana na Ahmad ibn Sinan al-Qattan ni kwamba alisema laisa fi dunya mubtadi' illa wa huwa yubghidhu ahla al-hadith, hakuna mzushi yoyote duniani isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Laisa fi dunya mubtadi' illa wa huwa yubghidhu ahla alhadith, hakuna mzushi yoyote duniani isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Fa idha ibtadaa arrajul nuzi'a halawatu alhadithi min qalbihi, mtu akifanya bid'a huondoshwa ladha ya hadithi katika moyo wake. Fa idha ibtadaa arrajul, mtu akianzisha bid'a, nuzia halawatu alhadithi min qalbihi, huvuliwa ile ladha ya hadithi katika moyo wake, inavuliwa na kutolewa. Na ndio wengi katika mubtadia wanawachukia kina Sheikh Albani, wote maulama wa hadithi wanawachukia. Kwa sababu gani? Hiyo ya kwamba wao zile hadithi ndizo zinazosema kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin fi nar, hawazitaki hadithi hizo. Kwa hiyo laisa fi dunya mubtadi' illa wa huwa yubghidhu ahla alhadith, hakuna mzushi yoyote duniani isipokuwa anawachukia watu wa hadith. Fa idha ibtadaa arrajulu nuzia halawatu alhadithi min qalbihi. Qala wa sababu hadhihi at-tasmiya bayyanahu al-hafidh al-Lalaka'i fi sharh usul i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa. Sababu ya jina hili, Sababu ya jina hili Ahlul Athar, sababu ya jina hili Ahlul Hadithi wal Athar ameibainisha Al-Hafidh Al-Lalakai katika sharhi usuli i'tiqadi ahli sunna biqawlihi thumma kullu man i'taqada madhhaban fa ila sahibi maqalatihi allati ahdathaha yantasib, kisha kila mwenye kuitakidi madhehebu fulani anajinasibisha kwa mwenye makala hayo aliyoyazusha. Thumma kullu man i'taqada madhhaban fa ila sahibi maqalatihi allati ahdathaha yantasibu, ay yantasibu ila sahibi maqalatihi allati ahdathaha. Kisha kila mwenye kuitakidi madhehebu fulani anajinasibisha kwa mwenye makala hayo aliyoyazusha, wa ila ra'yihi yastanidu, na anategemea maoni yake huyo aliyeyazusha, illa ashab alhadith, isipokuwa watu wa hadithi. Dhakara hadha alism, illa ashab alhadith, isipokuwa watu wa hadithi. Fa inna sahiba maqalatihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwani mwenye makala yao, mwenye makala ya watu wa hadithi ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma kullu man i'taqada madhhaban fa ila sahibi maqalatihi allati ahdathaha yantasib wa ila ra'yihi yastanidu, kisha kila mwenye kuitakidi madhehebu fulani anajinasibisha kwa mwenye makala hayo aliyoyazusha. Aljahmiya wanajinasibisha kwa nani? Kwa Jahm bin Safwan. Almu'tazila wanajitenga, wanajinasibisha kwenye hiyo bid'a yao ya i'tizali ya kujitenga na majlisi ya Al-Hasan al-Basri. Kwa hiyo kila mwenye kufuata kuitakidi madhehebu fulani anajinasibisha kwa mwenye makala hayo na maneno hayo, na anajitegemeza kwenye maoni yake, isipokuwa watu wa hadithi. Watu wa hadithi, nani mwenye makala yao? Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahum ilayhi yantasibun, ahlul hadith wanajinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila ilmihi yastanidun, wanategemea kwenye ilmu yake. Wa bihi yastadillun, na wanatolea dalili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ilayhi yafzaun, na wanakimbilia kwake. Wa biraihi yaktadun, na wanafuata maoni yake. Wa bidhalika yaftakhirun, na kwa hayo watu wa hadithi wanajifakhirisha. Wa bidhalika yaftakhirun, na kwa hayo yote watu wa hadithi wanajifakharisha. Wa ala a'dai sunnatihi biqurbihim minhu yasulun, na kwa maadui wa sunna zake, sunna za Mtume sallam, biqurbihi minhum yasulun, kwa ukaribu wao na Mtume sallam, yasulun, wanakuja watu wa hadithi. Faman yuwazihim fi sharafi dhikri, nani atakayekuwa nao sawa katika utukufu wa kutajwa hawa watu wa hadithi? Faman yuwazihim fi sharafi dhikri ay yuqarinuhum, nani atakayekuwa nao sawa katika utukufu wa kutajwa na utukufu wa jina? Wayubahihim fi sahati alfakhri, nani atajifakharisha kuliko wao katika uwanja wa kujifakharisha? Wa uluwi lismi, na utukufu wa jina. Idh ismuhum ma'khudhun min maani alkitabi wassunna, kwani jina lao hili limechukuliwa kutokana na maana ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallam. Jina lao hili ahlus sunnati wal jamaa, ahlul hadithi wal athar. Idh ismuhum ma'khudhun min maani alkitabi was sunna, kwani jina lao limechukuliwa kutokana na maana ya Qur'ani na hadithi. Yashtamilu alayhima, jina linalokusanya Qur'ani na hadithi. Litahaquqihim bihima, kwa uhakiki wao kwa hiyo Qur'ani na Sunna, au liikhtisasihim biakhdhiha, au kwa kuhusika kwao ahlu sunna na kuchukua kutokana na Qur'ani na Sunna. Fahum mutaraddidun Fi intisabihim ila alhadithi baina dhikri llahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, kwa wao wanakwenda katika kujinasibisha kwao kwenye hadithi baina ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Faqala ta'ala fi dhikrihi Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani, Allah ameteremsha maneno mazuri sana. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban, Allah ameteremsha maneno mazuri sana. Ni yapi? Quran. Waman ahsanu qawlan. Idhan Qur'ani ndio ahsana alhadith, fahuwa alquran, hiyo ni Qur'ani. Fahum hamalatul Qur'ani, ahlu sunna ahlul hadith ni wenye kubeba Qur'ani, wa ahluhu, na ndio ahlul Qur'ani, wa qurra'uhu, na ni wenye kuisoma Qur'ani sana, wa hafadhatuhu, na ni wenye kuihifadhi Qur'ani. Idhan mutaraddiduna fi intisabihim ila alhadith baina dhikri llahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi wa baina an yantamu ila hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii wa baina inarudia inaotufisha pale baina dhikri llahi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi wa baina an yantamu ila hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baina ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na baina ya kujinasibisha kwenye hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani wao ndio wenye kusoma Qur'ani, wao ndio wenye kuibeba Qur'ani, wao ndio ahlul Qur'ani wa khassatuhu, wao ndio wenye kuhifadhi Qur'ani. Pia wa baina an yantamu ila hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fahum naqalatuhu, wao ndio wenye kunukuu hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ahlus sunna wal jamaa, ahlul hadithi wal athar, wao ndio wenye kunukuu hadithi hizi za mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hamalatuhu, na wenye kuzibeba hadithi hizo. Fala shakka annahum yastahiquna hadha lisma, hapana shaka kwamba hawa wanastahiki jina hili. Hapana shaka annahum yastahiquna hadha lism, hapana shaka kwamba ahlus sunna wal jamaa, ahlul hadithi wal athar ndio wanaostahiki jina hili, liwujudi alma'nayaini fihim, kwa kupatikana maana zote mbili kwao. Hawa ahlus sunna ndio wao wanaohifadhi Qur'ani, wenye kubeba Qur'ani, na hawa hawa ndio wenye kunukuu hadithi za Mtume wakahifadhi hadithi za Mtume. Kwa hawa wanastahiki jina hili la ahlus sunnati wal jamaa wa ahlul hadithi wal athar, kinyume cha wengineo. Qala liwujudi alma'nayaini fihim limushahadatina anna iktibasa an-nasi alkitaba was-sunna minhum, kwa kushuhudia kwetu kwamba iktibasu nnas, watu wanavyochukua Qur'ani na Sunna ni kutokana na wao. Wa i'timada albariya fi tashihihima alayhim, na tegemeo la watu katika usahihi wa Qur'ani na Sunna ni juu ya hawa ahlusunna wal jamaa, ndio wanaohakikishia hayo. Kwa hiyo hawa ndio wanaostahiki kuitwa ahlusunna wal jamaa, wengine hawastahiki. Watu wa bid'a mpaka sasa eti wanajiita wao ni ahlusunna wal jamaa, wala hawana sunna yote wanaoifanya lakini wanajiita ahlusunna wal jamaa kwa madai tu, sawa eh? Wanajiita ahlusunna wal jamaa, masufi wanajiita hivyo, lakini ni madai tu, sio uhalisia, sawa eh? Sio uhalisia. Sunna gani wanaoifanya mpaka wakasema wao ni ahlusunna? Jamaa gani waliojinasibisha? Je, wao wanafuata jamaa hii ya Mtume sa sallam? Hapana, wao wamejitenga wao wamejitenga katika jamaa hii aliyoiamrisha Allah na mtume wake. Wao wamejitenga, wako nje ya jamaa, lakini hivyo hivyo wanajiita ahlus sunnati wal jamaa. Ni madai tu, sawa eh? Ni madai tu. Wal asma'u la tughayyiru al haqa'iq, si ndio? Al asma'u la tughayyiru al haqa'iq. Hata wakijiandika migongoni masufi, wakijiandika kanzu yao Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawa watabaki ni masufi hivyo hivyo. Kofia zao wakijiandika Ahlus Sunna wal Jamaa, mashati yao wanaovaa, si wavaa pia mashati yao wakienda mbio barabarani, ni vile vile wanabaki ni masufi. Al-asma'u la tughayyiru al-haqa'iq. Kwa hiyo jina hili linastahiki kwa Ahlus Sunna wal Jamaa, linastahiki kwa hawa as-salaf, sababu wao ndio wanaohifadhi Qur'ani, wao ndio wanaonukuu hadithi za Mtume wakazihifadhi, ni wao na sanadi zake tena na sanadi zake. Kwa hiyo wao ndio wastahiki wakuu wa jina hili Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlul Hadithi wal Athar. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله: ونحن لا نعني بأهل الحديث المقتصرين على سماعه أو كتابته أو روايته. Sisi hatukusudii kwa ahlul hadith jina hili ahlul hadith, hatuwakusudii waliofupisha juu ya kusikia hadithi au kuziandika au kuzipokea peke yake, si hawa peke yake ahlul hadith, bal na'ni bihim kulla man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi dhahiran wa batina, bali tunakusudia kila ambaye ana haki ya kuzihifadhi hadithi na kuzijua na kuzifahamu nje na ndani, wattibaihi, na kufuata hadithi batinan wa dhahiran, ndani na nje. Wakadhalika ahlul Quran, pia tunakusudia watu wa Quran. Wa nahnu la na'ni bi ahli alhadith almuqtasirina ala sama'ihi au kitabatihi au riwayatihi faqat, la bal na'ni bihim kulla man kana haqqa bihifdhihi, tunamkusudia kila ambaye ana haki ya kuhifadhi hadithi, wa maarifatihi, na kuzijua, wa fahmihi, na kuzifahamu, dhahiran wa batinan, nje na ndani, wattibaihi, na kuzifuata, batinan wa dhahiran, ndani na nje. Wakadhalika ahlul Quran, vile vile watu wa Quran tunawakusudia kwa jina hili la ahlul hadith. Kwa hiyo si wale tu maruwati wa hadithi ndio ahlul hadith, sisi pia tunaingia. Unaelewa? Sisi pia tunaingia kama tunavyoingia katika jina ahlus sunna wal jamaa, na sisi tunaingia pia katika ahlul hadithi wal athar. Sio wale peke yao ruwatul hadith na wenye kuandika hadithi kina al-Bukhari na Muslim wengineo, hapana, sisi pia tunaingia kwa sababu tunajinasibisha nao. Sawa sawa. Hilo ni jina ahlul hadithi wal athar. Wa amma at-tasmiyatu bil firqati an-najiya wat-ta'ifati al-mansura, ama jina hili al-firqatu an-najiya, at-ta'ifati al-mansura, tumetaja majina kadhaa ya hawa as-salafu salih, tukasema majina haya ni tofauti ya majina, lakini yote yana maana moja, ni hawa hawa as-salaf. Tumetaja majina mengi aliyoyataja Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah katika muhadhara huu na risala yake hii. Kwa katika majina hayo aliyoyataja ni hii al-firqatu an-najiya wat-ta'ifatu al-mansura. Min aina, yatoka wapi majina haya? Qala faqad warada dhalik fi al-hadithi ash-shahir, hadithi al-iftiraq. Yamekuja majina hayo katika hadithi mashuhuri inayotangazwa iliyotangaa, hadithi al-iftiraq. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna bani israila iftaraqat ala 71 firqa, Banu Israil walifarikiana vikundi 71. Wa inna ummati sataftariqu ala 72 firqa, umati wangu huu utafarikiana vikundi 72, kulluha fi nar, vyote vinakwenda motoni, illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja, wa hiya aljamaa, kikundi chenyewe ni aljamaa. Qala wa huwa hadithun mashhurun shahirun thabitun sahihun Khilafan liman awhama tadhifahu. Hii ni hadithi mashhur, ni shahir, imethubutu, ni sahihi, kinyume cha mwenye kutuhumu udhaifu wa hadithi hii, kinyume cha mwenye kutuhumu udhaifu wake. Idhan alfirqatu najia ni kikundi hiki pekee kitakachosalimika na moto katika hadithi hii ya iftiraq. Inna bani israila iftaraqat ala 71 firqa wa inna ummati sataftariqu ala 72 firqa kulluha fi an-nar illa wahida wa hiya al-jamaa. Ndio hii alfirqatu najia, kikundi kitakachosalimika na moto. Sasa Mtume anasema kulluha fi nnar, vikundi hivyo 72 vyote vitakwenda motoni isipokuwa kikundi kimoja, ndiyo najia minan nar, ndicho kitakachosalimika na moto, wa hiya aljamaa. Ndio kikaitwa alfirqatu najia. Annajia min madha? Minan nar, ndicho kikundi kitakachosalimika na moto. Sheikh Ibn Qayyim rahimahullah, mahma intisabihim ila alislam, pamoja na kwamba vikundi hivyo vinajinasibisha kwenye Uislamu, lakini vitakwenda motoni kwa sababu haviko katika jamaa. Vikundi vyote hivyo haviko katika hii jamaa. Kitakachosalimika ni aljamaa, ndiyo alfirqatu najia. Qala huwa hadithun mashhurun shahirun thabitun sahihun khilafan liman awhama tadhifahu, kinyume cha mwenye kutuhumu udhaifu wa hadithi hii, ni hadithi sahih. Wakadhalika warada fi hadithi Muawiyata radhiyallahu anhu alladhi taqaddama la tazalu ta'ifatun min ummati mansurin, kitaendelea kikundi katika umati wangu ni chenye kunusuriwa ala alhaqi, juu ya haki. Hadhihi alism at-taifati almansura, kikundi kitakachonusuriwa. La tazalu taifatun min ummati mansurina ala alhaqi, hakitawacha kuendelea kikundi cha ummati wangu chenye kunusuriwa juu ya haki. Alhaditha ila akhirih. Jina gani hilo? At-taifa almansura. قال الحافظ اللالكائي في شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة: فهي الطائفة المنصورة والفرقة الناجية والعصبة الهادية والجماعة العادلة المتمسكة بالسنة. Sema hicho ndi kikundi chenye kunusuriwa, ndio kikundi kitakachosalimika na moto, ndicho kikundi kilichoongozwa, ndicho kikundi adilifu chenye kushikamana na sunna. Waljamaatu aladila almutamassikatu bisunna, na ndicho kikundi adilifu chenye kushikamana na sunna. Qala taamal ya raaka Allah ila hadhihi alawsaf an-nabilati alazima, fikiria Allah kuhifadhi sifa hizi nzuri tukufu. Taamal ya raaka Allah ila hadhihi alawsaf an-nabilati alazima, fikiria Allah kuhifadhi sifa hizi nzuri tukufu za hawa ahlus sunnati wal jamaa. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مقدمة العقيدة الواسطية: أما بعد، فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة. شيخ الإسلام ابن تيمية katika muqaddima wal aqidati alwasitiyya anasema amma ba'd, hii ndiyo itikadi ya kikundi kitakachosalimika na moto, kikundi kitakachonusuriwa ila qiyami saa, mpaka kitakaposimama kiyama, ahli sunnati wal jamaa. Hapa amethibitisha majina yote manne Sheikh al-Islam. Fahadha i'tiqadu al-firqati an-najiyah al-mansura ila qiyami saa ahli sunnati wal jamaa. Sheikh al-Islam akithibitisha majina haya manne: alfirqatu an-najia, at-taifatu al-mansura, ahli sunnati wal jamaa, majina matatu. Waqala shaykhu shuyukhina, Al-Allamatu al-Hafidh Hafidh al-Hakami rahimahullahu ta'ala fi kitabihi an-Nafi' Ma'arij al-Qabul qala: waqad jaa khabaru as-sadiq al-masduq anna al-firqata an-najiya hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa wa ashabuhu. Waqad jaa khabaru as-sadiq al-masduq, imekuja hadithi ya Sadiq mkweli mwenye kusadikiwa Mtume sallallahu sallam kwamba alfirqatu najia, kikundi kitakachosalimika na moto, hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa wa ashabu, ni wale waliokuwa katika mfano wa alivyokuwa juu yake yeye Mtume sallallahu sallam na masahaba wake. Waqad jaa khabaru as-sadiq al-masduq anna alfirqata an-najiya hum man kana ala mithli ma kana alayhi huwa wa ashabuhu. Hao ndio alfirqatu najia, watakaofuata ile manhaj na aqida na mwenendo waliokuwa nao Mtume sallam na masahaba wake. Sasa mtu unaposikia hivi, si ufuate tu, ufuate tu manhaji hiyo. Ha? Unaposikia maneno haya ya maulama, wajibu wako ni kufuata manhaji hii, sio kupinga. Tumefahamu? Wajibu mtu ni kufuata haya waliosema maulama. Sasa kama mtu hufuati maulama, wamfuata nani? Wamfuata nani usipofuata maulama, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza na kuliamrisha jambo hilo fi qawlihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, mtiini Allah enyi mlioamini, mtiini Allah, mtii mtume na wale watawala wa mambo yenu. Qala alulama ulul amri minkum alulamau wal umara, ni maulama na hawa viongozi. Kwa sababu gani? Viongozi wanachukua fatwa na hukumu kwa maulama. Viongozi wengi si maulama, si ndio? Naam. Kuna kiongozi gani ni alim min ulama al-umma? Hakuna. Sasa viongozi hawa wanachukua hukumu za Uislamu kwa maulama. Kwa ndio maana wanaingia alulama katika ulil amri minkum, wanaingia maulama. Sasa kama mtu hufuati fatawa za maulama, unamfuata nani? Moja kwa moja ni upotofu kutofuata hukumu za maulama, fatawa za maulama. Bila shaka hiyo ni dhalala, haina shaka ni dhalala. Qala amma tasmiyatu bilghuraba, ama jina la alghuraba katika majina ya ahlisunna wal jamaa alghuraba. Qala fala yakhfa ala sunniyin hadithu alghuraba almashhuru fi sahihain. Fala yakhfa ala sunniyin, haijifichi kwa mtu wa sunna hadithu alghurabai almashhuru, laysa almashhuri, kutiba biljarri almashhuri, naati ya nini? Kusema almashhuri itakuwa ni naati ya nini? Mashhur hadith. Idhan almashhuru, fala yakhfa ala sunniyin hadithu alghurabai almashhuru, hadithi ambayo ni mashhur katika sahihi. Sifa na naati ya hadithi, si naati ya ghuraba. Sawa sawa, haijifichi kwa mtu wa sunna hadithi ya alghuraba ambayo ni mashhur katika sahih. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Hii ndio hadithi alghuraba. Akhrajahu Muslim fi sahih. Qala sallallahu alaihi wasallam, bada alislamu ghariba, Uislamu umeanza kuwa ni mgeni. Wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, pepo ni ya hao wageni. Bada alislamu ghariban, Uislamu umeanza mgeni. Mtume sallam ameanza yeye, kisha wakaja Abu Bakr as-Siddiq akamwamini, watu mmoja mmoja, ndio Uislamu ulianza mgeni.
Kafiri walikuwa wengi kuliko Waislamu, umeanza mgeni Waislamu. Wasayaudu ghariban kama bada, na utarudi kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, pepo ni ya hao wageni. Watu wanaonekana kama wageni sasa hivi, ukiwa na ndevu, ukiwa na kanzu fupi, watu wanakuashiria kwa vile, angalia yule, angalia yule, angalia dini gani ile iliyokuja ile. Ukivua viatu makaburini, angalia, unaonekana mgeni, umeleta jambo geni, kumbe si geni. Hadithi katika Muslim, al-Imam Muslim amekufa lini? Kitabu chake kamekiandika lini? Ugeni uko wapi? Hadithi za Mtume ni ngeni, sio ngeni. Sasa Uislamu utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza, ni kwamba watu hawajui sunna, kila unalolifanya wanaliona ni geni, wakati hakuna ugeni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Lakini ndio haya Mtume aliyosema kwamba utarudi kuwa ni mgeni. Fatuba lilghuraba, pepo ni hao wageni wanaonekana kwamba ni wageni wanaotekeleza sunna. Mtume sallam akifasiri alghuraba, alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati, hao ndio ghuraba, wale wanaotengeneza yale ambayo watu wanayaharibu katika sunna zangu, hao ndio ghuraba. Alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati, hawa ndio ghuraba. Watu hawafanyi sunna, wao wanafanya sunna. Watu wanakejeli sunna, wao wanaadhimisha sunna. Ahlu sunna wanataadhimu sunna, kuadhimisha sunna. Sasa watu wanafanya sunna, wanafanya dharau sunna, wao wanataadhimu sunna. Hawa ndio ghuraba. Watu wananyoa ndevu, wao wanafuga ndevu, ghuraba. Naam, fatuba lilghuraba. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah, istawsu bi ahli sunnati khaira fa innahum ghuraba, usianeni kheri watu wa sunna, kwani wao ni ghuraba, wageni. Istawsu bi ahli sunnati khaira, wahusieni watu wa sunna kheri, wahusiane kheri, wahusieni kheri watu wa sunna, watekeleze sunna, washikamane na sunna. Fa innahum ghuraba, kwani wao ni wageni, wanaonekana wageni. Kila mmoja akirudi kwa familia yake aonekana mgeni hapa, si ndio? Ndio hii istawsu bi ahli sunnati khaira fa innahum ghuraba, ni wageni. Waqala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Madarij as-Salikin sharihan hadith al-ghurba. Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Madarij as-Salikin akisherehesha hadithi hii ya ghurba, qal walmu'minuna fi ahli al-islam ghuraba, waumini kwa Waislamu, kwa Uislamu ni wageni. Waumini kwa Uislamu au kwa Waislamu ni wageni. Wale wenye shikamana na sunna kwa wengi, kwa Waislamu wengine ni wageni. Wa ahlul ilmi fil mu'minin ghuraba, na watu wa ilmu nao maulamaa kwa waumini wote kwa jumla ni ghuraba hawa ahlul ilm. Wa ahlus sunna alladhina yumayyizunaha min alahwa'i wal bid'ati fihim ghuraba, na ahlus sunna nao ambao wanaipambanua sunna na bid'a na watu wa bid'a kwao ni ghuraba hawa ahlus sunna, sababu wana tamayuz wao na ahlul bid'a wal ahwa. Ahlus sunna wana tamayuz, ni ghuraba ahlus sunna. Wa ahlus sunna alladhina yumayyizuna sunna min al ahwa'i wal bid'a fihim ghuraba, wadda'una ilayha as-sabiruna 'ala al-adha al-mukhalifin hum ashaddu haula'i ghurba, wenye kuilingania sunna, wenye kusubiri maudhi ya wenye kukhalifu, hawa nao ashaddu haulai ghurba, hawa ndio wenye ghurba zaidi, ndio wageni zaidi kuliko hao.
Waddauna ilaiha, wenye kulingania sunna, walinganizi wa sunna. Asabiruna ala aladha almukhalifin, wenye kusubiri maudhi ya mukhalifin, wenye kukhalif sunna maudhi yao, hao wenye kusubiri nao hum ashaddu haulai ghurba, ni wageni wakubwa zaidi kuliko hawa. Walakin haulai hum ahlullahi haqqan, lakini hawa ndio watu wa Allah kwa haki. Fala ghurbata alaihim, hawana ugeni. Hawa wanaoambiwa wageni ndio ahlullahi haqqan, ndio watu wa Allah kwa haki. Fala ghurbata alaihim, hakuna ugeni kwao. Ugeni uko wapi? Ugeni uko wapi wakati Qur'ani tangu iliposhuka kwa Mtume sallam, hadithi hizi tangu alivyozieleza Mtume sallam, ugeni uko wapi? Idhan wa innama ghurbatuhum baina al-aktharin alladhina qala Allahu azza wa jalla fihim wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, isipokuwa ugeni wao uko baina ya wengi, watu wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasema kwamba wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii walio wengi katika walio katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah. Kuonesha kwamba wingi wa watu sio hoja, sio dalili ya haki. Hawageni si ndio kidogo? Hawageni ambao ni ahlus sunna salafiyin ni kidogo, hiyo hakuna shaka, ndio kidogo hawa, ndio maana wanaonekana ni wageni, ni ghuraba, ni kidogo kweli. Ahlus sunna salafiyin, as-salafiyun ni kidogo, tena kidogo sana kuliko wasiokuwa hao, ndio ghuraba. Sasa lakini wingi wa watu sio dalili ya haki, bali ni dalili ya batil. Ndio aya hii, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii walio wengi katika walio katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah, kuonesha kwamba wingi wa watu si hoja, si dalili ya haki, bali ni dalili ya batil. Qala faulaika humul ghurabau min Allahi wa rasulihi wa dinihi, hao ndio ghuraba, hao wachache, hao wachache hao ndio ghuraba min Allahi wa rasulihi wa dinihi, kwa Allah na mtume wake na dini yake. Wa ghurbatuhum hiya alghurbatu almuhisha, ugeni wao ndio ugeni wenye kutisha. Wa ghurbatuhum hiya alghurbatu almuhisha, ugeni wao ndio ugeni wenye kutisha. Wa in kanu humul ma'rufin almushara ilayhim, japokuwa wao ndio wenye kujulikana, wenye kuashiriwa. Wa in kanu humul ma'rufin almushara ilayhim, wajapokuwa ni wenye kujulikana, wenye kuashiriwa. Qala falghurbatu thalathatu anwa, ugeni uko sampuli tatu. Falghurba thalathatu anwa, ugeni uko sampuli tatu. Ghurbatu ahli llah wa ahli sunnati rasulihi baina hadha alkhalqi, ugeni uko sampuli tatu. Ghurbatu ahli llah, ugeni wa watu wa Allah, wa ahli sunnati rasulihi, na watu wa sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, baina hadha alkhalqi, baina ya viumbe hivi. Wa hiya alghurbatu allati madaha rasulullahi ahlaha, na huu ndio ugeni ambao Mtume sallam amewasifu watu wake. Ugeni huu wa sunna za mtume wake sallam ndio ugeni ambao Mtume sallam amewasifu watu wake katika hadithi hii, fatuba lilghuraba. Wa akhbara ani dini alladhi jaa bihi annahu badaa ghariba, akaielezea dini hii aliyoileta kwamba ilianza kuwa ni ngeni. Wa annahu sayaudu ghariban kama bada, na kwamba dini hii itarudi kuwa ni ngeni kama ilivyoanza. Wa anna ahlahu yasiruna ghuraba, na kwamba watu wake watakuwa ni wageni kwa sababu ya uchache wao. Sawa sawa.
Kwa sababu ya uchache wao ndio wanaonekana wageni. Wa hadhihi alghurba qad takunu fi makanin duna makanin wa waqtin duna waqtin wa baina qaumin duna qaumin, na ugeni huu huenda ukawa katika mahali bila mahali pengine, na wakati bila wakati mwingine, na baina ya watu bila watu wengine. Kuna sehemu nyingine as-salafiyun ni watu wengi sana, ni wengi kuliko mubtadia. Ndio wa hadhihi alghurba qad takunu fi makanin duna makan, huenda ikawa ni mahali kinyume cha mahali pengine. Kuna mahali salafiyun ni wachache sana, makanin fi makanin duna makan wa waqtin duna waqtin, na huenda ikawa ni wakati kinyume cha wakati mwingine, au wa baina qaumin duna qaumin, baina ya watu kinyume cha watu wengine. Walakin ahlu hadhihi alghurba hum ahlu llahi haqqan, lakini watu wa ugeni huu ndio watu wa Allah kwa haki, sababu wao ndio wanaotekeleza sunna zile watu wanazoziona ngeni, wao wanazitekeleza. Hawa ndio ghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati, hawa ndio ghuraba. Qala walakin ahlu hadhihi alghurba hum ahlu llahi haqqan, lakini watu wa ugeni huu ndio watu wa Allah wa haki. Fa innahum lam ya'u ila ghairi llah, kwani wao hawajashukia kwa asiyekuwa Allah. Fa innahum lam ya'u ila ghairi llah, wao hawajashukia kwa asiyekuwa Allah. Walam yantasibu ila ghairi rasulihi, na hawajajinasibisha kwa asiyekuwa mtume wake. Wao wanajinasibisha kwa mtume sallam na wanashuka kwa Allah azza wa jalla. Walam yad'u ila ghairi ma jaa bihi, hawajalingania kwa isiyokuwa alilolileta mtume sallam. Ulinganizi wao wanalingania yale yale aliyoyaleta mtume sallam, wao wanalingania. Walam yad'u ila ghairi ma jaa bihi, hawajalingania kwa asiyolileta mtume sallam. Hawa ndio ahlullahi haqqan, ugeni huo ndio watu wa Allah wa haki hao. Wa min sifati haulai alghuraba alladhina ghabatahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam at-tamassuku bis-sunnah idha raghiba anha an-nas. Katika sifa za hawa ghuraba, ni wale ambao mtume anawatamani kushikamana na sunna zake watu wakizichukia. Wa min sifati haulai alghuraba alladhina ghabatahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam at-tamassuku bis-sunnah idha raghiba anha an-nas. Katika sifa za hawa ghuraba ambao ni wachache, ni wale ambao mtume anatamani wao wanashikamana na sunna watu wakizichukia. Watu wanapochukia sunna wao wanazifanya, wao wanazipenda sunna. Watarku ma ahdathuhu, na wanawacha yale mambo walioyazusha. Wa in kana huwa alma'rufa indahum, hata kama ndio linalojulikana kwao. Watu wanajua bid'a, watu wanajua bid'a sasa hivi ndiyo sunna, wao wanawacha bid'a walizozizusha watu. Hawa ndio ghuraba, hawa ndio ahlullahi haqa, kushikamana na sunna. Watu wakichukia sunna wao wanazipenda, halafu wanawacha mambo walioyazusha watu, japokuwa mambo hayo ndiyo maarufu kwao, lakini watu wanawacha bid'a. Hawa ndio ghuraba, ndio ahlullahi haqa. Leo mtu ukishika mswaki, miswaki hadha, mswaki wa sunna, unaonekana gharib, mgeni, umekuja na mswaki katika safu. Imamu anasema stau, wewe unafuata sunna. Watu wanakuona, huyu vipi huyu, toka wapi huyu? Wanakuona mgeni. Sunna ya siwaki ni ya leo, ni sunna ngeni hiyo siwak. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu ma'a kulli sala. Sunna ya kitambo, sunna kongwe, wao wanakuona mgeni.
Asiwaku matharatun lilfami mardhatun lirabbi, Mtume anasema asiwaku matharatun lilfami mardhatun lirabbi, mswaki unasafisha mdomo na unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asiwaku matharatun lilfami mardhatun lirabbi. Iko wapi miswaki? Aina uko wapi mswaki wa sunna? Mashaallah, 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 Allah yajikum khair. Hakadha yanbaghi, hakadha yanbaghi. Naam. Qala wa tajridu tauhid, kuitakasa tauhid. Wa in ankara dhalika aktharu nnas, hata watu wengi wakipinga tauhid. Wa tajridu tauhid, kuitakasa tauhid. Wa in ankara dhalika aktharu nnas, hata wakipinga hilo watu wengi. Watarku lintisabi ila ahadin ghaira Allahi wa rasulihi, la shaykhin wala tariqatin wala madhhabin wala taifa, kuacha kujinasibisha kwa yoyote, kuacha kujinasibisha na yoyote asiyekuwa Allah na mtume wake swalla sallam, si kujinasibisha kwa shekhe wala tariqa wala madhehebu wala kikundi. Bal haulai alghurabau muntasibuna ila Allah bilubudiyati lahu wahdahu wa ila rasulihi bilittibai lima jaa bihi wahdahu. Bali hawa ghuraba wanajinasibisha kwa Allah kwa kumwabudu Allah peke yake, la sharika lahu. Wanajinasibisha kwa mtume wake kwa kumfuata yeye na kufuata yote aliyoyaleta Mtume sallam wahdahu peke yake. Tajridu littiba au tauhidu littiba, tauhidu littiba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yote aliyotekeleza kwa kiasi cha uwezo wake mtu. Wa haulai humul qabiduna ala aljamri haqqan, na hawa ghuraba hawa ahlusunna waljamaa as-salafiyun at-taifatu al-mansura al-firqatu an-najiya, ndio wenye kushika kaa la moto kwa haki. Wa haulai humul qabiduna ala aljamri haqqan, na hawa ndio wenye kushika kaa la moto kwa haki. Wa aktharu nnas bal kulluhum laimun lahum, na watu wengi bali watu wote wanawalaumu hawa ahlusunna waljamaa alghuraba, watu wengi au watu wote wanawalaumu. Falighurbatihim baina hadha alkhalqi yauddunahum ahla shudhudhin wa bid'atin wa mufaraqatin lissawadi al'azam. Kwa ugeni wao hawa alghuraba, kwa kutokana na kwa ajili ya ugeni wao baina ya watu, yaudunahum ahla shudhudh, wanawahesabu na kuwazingatia ni watu waliotoka katika kiasi, wakatoka katika taa, wa bid'a, na ndio watu wa bid'a, wa mufaraqati lisawadi al-a'zam, na kwamba hawa ghuraba ndio waliofariki kundi kubwa la watu. Lakin bal lislamu alhaqu alladhi kana alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu huwa alyawma ashaddu ghurbatan minhu fi awwali dhuhurihi. Bali Uislamu wa haki, Uislamu aliyokuwa nao Mtume wa Allah sallam na masahaba wake, ndio leo ndio Uislamu mgeni zaidi kuliko mwanzo wa kudhihiri kwake. Uislamu huu wa leo, Uislamu wa haki ambao alikuwa nao Mtume wa Allah sallam na masahaba wake, Uislamu huu wa leo huu, Uislamu huu leo ndio mgeni sana kuliko mwanzo wa kudhihiri kwake wakati wa Mtume sallam. Wa in kanat a'lamuhu wa rusumuhu adh-dhahira mashhuratun ma'rufa, japokuwa alama zake, maandishi yake ya dhahir ni mashuhuri, yanajulikana. Falislamu alhaqiqiyu gharibun jidda, Uislamu wa hakika ni mgeni sana. Uislamu wa hakika ni mgeni sana. Wa ahluhu ghurabau, na watu wake ni wageni. Ashadda alghurbati baina nnas, ugeni mkubwa baina ya watu.
Nyinyi leo mtoke hapa na miswaki wenu mwenda kwenye muhadhara huko masjidi gani, kila mmoja na mswaki barabarani, watu watasimama barabarani, vipi wale watu waka watu wapi hawa? Labda watoka mashambani hawa. Ghurbatul Islam, ghurbatul Islam. Idhan wa ahluhu ghurabau ashadda alghurbati baina an-nas, watu wake ni wageni, tena ugeni mkubwa baina ya watu. Wa kaifa la takunu firqatan wahida qalilatan jidda gharibatan baina 72 firqa, vipi kisiwe kikundi hiki ni kikundi kimoja kichache tena wageni sana baina ya vikundi 72 dhati atba'in wa riasat wa manasib wa wilayat, baina ya vikundi 72 vyenye wafuasi na uongozi na vyeo na utawala. Wala yaqumu laha saqun illa bimukhalafati ma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam. Vikundi hivyo haviwezi kuwa na saq, haviwezi kuwa vikubwa na uongozi isipokuwa kwa kukhalifu yale aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna nafsa ma jaa bihi yudaddi haula ahwaahum wa ladhatihim wa ma hum alayhi min ash-shubuhat wal bid'a allati hiya muntaha fadilatihim wa amalihim wash-shahawat allati hiya ghayatu maqasidihim wa iradatihim. Nafsi aliyoleta Mtume sallam yanapinga bid'a zao, yanapinga ladha zao, yanapinga shubha walizonazo na bid'a ambazo ndio muntaha fadilatihim, ndio mwisho wa fadhila zao na amali zao, na shahawat allati hiya ghayatu maqasidihim, matamanio yao, matamanio ya nafsi zao ambayo ndio mwisho wa makusudio yao na kutaka kwao. Fakaifa la yakunu almu'min as-sairu ila Allah ala tariqi almutabaa ghariban baina haula, vipi asiwe mu'min mwenye kufuata njia ya Allah, njia ya kumfuata Mtume sallam, vipi asiwe ni mgeni baina ya watu hawa? Alladhina qad ittaba'u ahwaahum, watu ambao wamefuata hawa zao, wa ata'u shuhahum, wakatii ubakhili wao, wa ujiba kullu minhum biraihi, na kila mmoja akafurahishwa na maoni yake, wakawacha nusus za Qur'ani na Sunna. Kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, muru bil ma'ruf wanhau 'anil munkar hatta idha ra'aytum shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'tharah wa i'jaba kulli dhi ra'yin ra'yahu wa ra'aita amran la yada laka bihi fa'alayka bi khassati nafsik wa iyyaka wa 'awammahum fa inna wara'akum ayyaman sabru as-sabiri fihinna kalqabidi 'ala al-jamri. Mtume sallam anasema muru bil ma'ruf, amrisheni mema, wanhau 'anil munkar, katazeni munkar, maovu, hatta idha raaitum shuhan muta'an, mpaka mtakapoona ubakhili unaotiiwa, wa hawa muttaba'an, hawa za nafsi ndio zenye kufuatwa, dunia mu'thara, dunia ndio inayokhitariwa, akhira ikawachwa nyuma, wa ijaba kulli dhi ra'yin bira'yihi, na kila mmoja mwenye rai kufurahishwa na rai yake, mkaona hivyo. Wa ra'aita amra la yada laka bihi, ukaona jambo ambalo wewe huna uwezo nalo kulikataza. Fa alaika bi khassati nafsika wa iyyaka wa awamahum, jilazimishe kufuata nafsi yako, khasati nafsika, wale watu wa sunna, wa iyyaka wa awamahum, tahadhari kufuata wale watu wa awam, watu wa kawaida. Fa inna waraakum ayaman sabru sabiri fihinna kalqabid ala jam, kwani mbele yenu kutakuja siku ambazo subra wenye kusubiri katika siku hizo ni kama mwenye kushika kaa la moto. Sabru sabiri fihinna kalqabidi ala aljamri, subra mwenye kusubiri katika siku hizo zijazo ni kama mwenye kushika kaa la moto, jinsi ilivyokuwa zito.
Nani anayeweza kushika kaa la moto sekunde moja? Ndio siku zijazo zitakavyokuwa. Subra wenye kusubiri itakuwa ni kama kushika kaa la moto. Mmenielewa? Hey, watu hawatafuata sunna, watu wataziwacha sunna, watu wengi hawatafuata manhaji hii sahihi. Ila anqal, mpaka aliposema fa idha arada almu'minu alladhi qad razaqahu Allahu basiratan fi dinihi, akitaka mu'min yule ambaye Allah amemruzuku ilmu katika dini yake, wa fiqhan, na ujuzi wa fiqhi, fi sunnati rasulihi, katika sunna za mtume wake, wa fahaman fi kitabihi, Allah akamruzuku ufahamu katika kitabu chake, wa arahu mannasu fihi min al-ahwa, akamuonesha yale watu walionayo katika ahwa na bid'a na dhalalat, watanakubuhum au watanakubahum ani sirati almustaqim, na kuwacha kwao njia iliyonyooka, alladhi kana alayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, njia ambayo alikuwa juu yake mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Fa idha arada an yasluka hadha sirata falyuwattin nafsahu ala qadhi aljuhal wa ahli albid'i fihi, akitaka kufuata njia hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam, basi aimakinishe nafsi yake, aisubirishe nafsi yake ala qadhi aljuhali wa ahli albid'i fihi, kuwakashifu na kuwatia ila wajinga na watu wa bid'a ndani yake, wa ta'nihim alayhi, na kuwajeruhi na kuwakashifu katika jambo la dini, wa izraihim bihi, na dharau zao kwa dini, wa tamfiri nnasi anhu, na kukimbia au kumchukia watu, kuwachukia, wa tahdhirihim minhu, na watu kumtahadharisha naye, kama kana salafuhum, kama walivyokuwa wale waliotangulia wao, minal kuffar, katika makafiri, yafaluna ma matbu'ihi wa imamihi, jinsi walivyokuwa wakifanya pamoja na yule wanayemfuata na kiongozi wao. Nilikuwa nakusudia kumaliza hapa, lakini tutakuja kumalizia insha Allah alhissa alqadima biidhnillahi taala. Taanzia hapa, fa idha arada almu'min alladhi qad razaqahu Allahu basiratan fi dinihi wa fiqhan fi sunnati rasulihi wa fahman fi kitabihi wa arahu man nasu fihi min alahwai walbid'a wa dalalat wa tanakkubahum عن الصراط المستقيم الذي كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فإذا أراد أن يسلك هذا الصراط فليوطن نفسه على قدح الجهال وأهل البدع فيه. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.